Wakati Tanzania ikiwa inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa marais wa Afrika unaotarajia kufanyika Januari 27 na 28 mwaka huu kujadili masuala ya nishati, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya kutembelea maeneo muhimu ya mkutano na kueleza kuwa maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 90. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara kuanzia eneo la uwanja wa ndege hadi kwenye ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Chalamila amesema maandalizi yapo hatua za mwisho na kwamba serikali mkoani humo inakamilisha kufunga taa za kisasa ili kuhakikisha jiji hilo linakuwa na mwanga wa kutosha.
Zoezi la ufungaji wa taa kutoka barabara ya airport kuja mpaka mjini linaendelea kwa kasi kubwa, na tunazifunga taa hizo kwa zigzag, na tunazifunga taa hizo ambazo zitakuwa zina mwanga mzuri. Lengo ni kwamba wageni wetu wanapoingia katika mji wetu waukute mji wetu ukiwa na uwazi mkubwa, lakini ukiwa unaonekana, na kila kitu huwa kina asilimia zake. Then baadaye unaweza ukafanya computation hiyo pamoja ili kugrade kwamba tumefikia hatua ngapi. Lakini tumesikia kwenye ukumbi tuko almost above asilimia 99. Kwa maana kilichobaki hapo ndani ni vitu sasa vidogo vya kubrand, vitu vidogo vidogo. Na huku sehemu zingine nako maandalizi yanaendelea vizuri sana. Nikisema kama ningekuwa ni mwalimu wa kugrade, tuko zaidi ya asilimia 90.
Aidha, Chalamila ameongeza kuwa baadhi ya barabara zitafungwa ili zitumiwe na wafanyabiashara na wajasiriamali kuonyesha bidhaa mbalimbali za kiutamaduni zinazotambulisha Tanzania kwenye mataifa mbalimbali yanayoshiriki mkutano huo.
Kwa hiyo tumekubaliana kufunga baadhi ya barabara zinazozunguka eneo hili la ukumbi wa mkutano ili wafanyabiashara wetu waweze kuonesha biashara ambazo zitakuwa zinatambulisha utamaduni wa Mtanzania, zitakuwa zinatambulisha production ya Tanzania, itakuwa pia inatambulisha uwezo wa exportation kwa nchi yetu kuweza kusafirisha bidhaa zetu kuuza nje ya taifa letu. Wenzetu ofisi ya mkuu wa mkoa wamekusha ratibu kiasi cha kutosha watakaohusika katika biashara, lakini endelee kutoa rai kwa wale wote wanaotaka kuja kujiunga pia na mfumo huu wa kibiashara, waje ofisi ya mkuu wa mkoa wapate utaratibu wa namna kujiunga ili waweze kutrade, kufanya biashara kwa wenzetu ambao wanatoka katika mataifa mengine.